Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, kumeshikana kidogo, mnaona venye mambo inaenda. Senior Dave ako ameshikwa, he's arrested. Mambo ni mengi guys. Unajua ni nini imefanya hata ashikwe? Mnakumbuka vizuri? Sasa sijui tutamwekea makosa ama tutasema makosa iko wapi. Mnakumbuka vizuri? Kuna hii siku Dave, OCS aliita David kwa ofisi, Senior Dave akakuja vizuri. Na wakati alikuja, OCS akaanza kumthreaten, akamthreaten wakiwa na Kibet. Siku hiyo hata ndio Dave angelala ndani. But sasa Dave alimanage kufanya nini? Kuhepa. Na before ahepe, Dave after amepigwa vizuri, aliweza kutoa bunduki, alikuwa ameficha katikati ya miguu. Aliweza kutoa hiyo bunduki kuoneshana. Na hapo ndio OCS alichukua hiyo bunduki. Na hiyo bunduki wakati alichukua hiyo siku, Dave alikuwa arrested kwa sababu ya kukuwa na bunduki. Mnakumbuka vizuri alitoroka. That day aliweza kuhepa na akawacha kwa studio akatoroka. So tena kukawa na siku ingine, huyo OCS akawa amekuja kwa ofisi. Alikuwa amerudi tena kwa arrest Dave. Mambo ikageuka, Dave mliona chenye alifanya, akamvuruga, wakavurugana. Dave akamanage kumfanya nini? Kuchukua hiyo bunduki ya OCS. Na after Dave alichukua, mliona mambo yenye ilienda, aliweza kunini kutumia hiyo bunduki venye inafaa ndio OCS aweze kufunguka. Wakati huo hata OCS alisema ameua more than 43 people, yeye ndio huwa anapeana bunduki, sijui nini nini, mambo mingi hapo. Dave akachukua bunduki ya OCS. Aya, after amechukua, mimi sijui kama alirudishanga hiyo bunduki ama hakuwahi rudisha. Then that day mliona wakaita Ndolo. Ndolo wakati alifika akapata OCS alikuwa kwa studio. Wakafanya venye walifanya kwa kamera. Hata sitaki kutaja maana walifanya vibaya. Ni sawa walifanya vizuri but wangeweka kwa kamera. So unaona hiyo kitu yote waliweka kwa kamera mpaka venye walifungia OCS kwa choo, wakarekodi, wakapost. Then after amepost, mliona CCTV bado zilirekodi wakati Kibet alikujia OCS akatoka ndani kwa cell. Immediately alitoka akaenda kutoa Bravo, wakatoa Bravo. So hii kitu ndio imekuwa issue kubwa. Maana mliona ile premiere ya jana, immediately OCS aliona Dave, alisikia vibaya, hata alikuwa anataka mshoot. But sasa hakumanage kumshoot juu ya IPOA officer. Sasa hii kitu ndio imeleta shida. Alijaribu kuvuruga OCS, akamnyang'anya bunduki. Yani a lot happened. Then unajua huyu jamaa ako na hasira. Kitu ya kwanza unajua hata kitu inafanya nani OCS akuwe na hasira sana ni walikuwa wanajaribu kuwekea Dave makosa, then Dave makosa haikuwa inapatikana. Wakijaribu kumshika Dave alikuwa anahepa. Then hizi cases za kushika Ndolo wakamweka ndani, Elvis bado ilikuwa grudge. So in short huyo OCS alikuwa anataka angushe Dave but hakuanguka saa hiyo. Sasa huyu jamaa amepata wakati mzuri. Immediately Dave ameenda ameonekana kule station. Mimi sijui kama ni station ya ukweli ama iko aje juu haieleweki. Hapo ndio amepata time ya kumweka ndani. Na unajua ni nini itafanyika hapa? Sasa sijui wamemweka ndani, watampeleka kotini ama atamuitia Bravo ama ni nini inaendelea. Mimi sielewi guys. Me I don't know after wamemweka ndani atapelekwa kotini. Na Dave mwenyewe akishikwa, hata afadhali mfanyikazi wa Dave angeshikwa. Juu sasa kama Dave ndiye ameshikwa, Dave ndiye anasaidianga. Watu wengine wakianguka kwa makosa ndiye anasaidia. Sasa imagine kuna director wawili. Sasa director atasaidia aje Dave? Dave mwenyewe ako ndani. Then the funny thing, sasa kuna Freddy. We, guys ni kugumu. Fred ako na kesi ingine, kesi ya bunduki. Mliona wakati walikuwa wanaenda mission Malindi, Freddy aliweza kupatia Dave bunduki na alimpea kwa kamera. Wakati alimpea kwa kamera, wakaenda Malindi, mission zao walikuwa wanafanya kwa kamera. So hii kitu hata venye wangeficha ati wao hawakupeana bunduki ingekuwa shida juu walipeana kwa kamera. Then mambo mingi ilikuwa inaendelea na hiyo bunduki. So Freddy ameshtakiwa mambo na bunduki ni nini, of course inafaa ikuwe ndani venye OCS anafikiria. So umeona hata ule IPOA ofisa amekataa. Amesema ikifika ni upande wa bunduki hatatetea Freddy. Maybe Freddy atafute nani lawyer. Juu yeye hatahusika na mambo kesi kama hiyo na haikuangi rahisi.
So ni atafute lawyer. Guys, na mnajua hii Kasongo Nation, hii Kasongo yetu nini, Kenya yetu. Kama hatakuwa na 50,000 maybe plus ya kupatia lawyer, maybe ndiye asimamie hiyo upande wa kesi. So in short, Dave ameshikwa mambo mingi, kuna mambo mingi ya threats ni nini, kuvurugana na OCS, alafu hiyo bunduki, then bunduki yenyewe ni Freddy. So sijui ni Freddy ndio wana target ama ni senior, mimi sielewi. Juu target ya watu ni senior separate, akuwe separated na DCI Fred. So Freddy kama ni mwingine ameshtakiwa pia yeye, inafaa atafute lawyer. Ndio wasaidike hapa, lazima watafute lawyer. Msione hata Dave kama ataenda kotini. Dave akienda kotini, hakuna venye atajitetea ati hakukuwa na bunduki ama hakuna venye atajitetea. Kumbuka hata akienda kotini, kesi inafanyika huko, ni lawyer ndiye anasimamia mambo na kesi. So kama ni kwenda kotini, OCS ndiye atakuwa huko, unaona? Dave akipelekwa kotini, lazima akuwe na lawyer. Juu akienda kotini bila lawyer, huyo OCS anaweza mfanyia vibaya, anaweza mwekea hata makosa ingine. Juu OCS kama ndio mwenye kumshika, ikifika siku ya koti, OCS inafaa afike huko. Juu askari mwenye anashikanga mtu, ikifika siku ya kesi, huyo askari inafaa kuwe huko. You can imagine kama Dave hatakuwa na lawyer, then waende kule kotini. Wewe unajua anaweza mwekelea mambo gani? Then Freddy venye atamtetea bado ni ngumu kidogo. Freddy hawezi mtetea juu bado Freddy yuko kwa mix. Shida ni bunduki, then Freddy ako kwa mix ya hiyo bunduki. So hapa ni lawyer guys. Sasa sijui tutafanya aje, mafans watashughulika aje? Mafans watashughulika aje venye hizo pesa zitapatikana? Juu mimi hata nilikuwa na shida nimesuggest au watu wasishughulike na mambo na kesi tena. Waende Zanzibar kwanza. Sasa wanaojienda Zanzibar wameshikwa, sasa hata hatujui mambo yenyewe itakuwa aje. Na after wameshikwa hivyo, magaidi hamtujui wana plan nini. Ofisi yake iko safe, wafanyikazi wake wako safe, wamejificha ama watarudi tena kwa studio kushutia huko. Unajua hii kitu imekuwa ngumu guys. Maybe wanataka washike Senior Dave wamweke kwa studio ndio warudi waende wakamwibie vitu zake kwa ofisi, zile viti nini nini. Kumbuka tangu mwanzo OCS walikuwa wanaona zile viti wanatamani. Mliona Kibet alienda kwa Dave na akaiba nini TV 53 inches. So sasa hiyo wamemshika, mimi sijui wana plan nini, maybe wanataka waibe vitu zingine huko wakati Dave mwenyewe yuko ndani, maybe wameplan mweke ndani ndio waharibu vitu zake, kitu kama hiyo, kuvuta evidence. Juu kitu inawauma sana ni those cameras plus the CCTVs kule kwa studio. Guys, muombe wasiende kwa studio juu hao watu wajahama. That's their intention, waende huko. Kibet kumbuka ako ndani. Hiyo ni hasira ingine OCS ako naye. Kibet ameshikwa na mtu kufanya ashikwe ni Dave. So it's like ana revenge. Guys, kumeshikana kidogo, sijui itakuwaje. Mumuombe, mweke kwa maombi, tukingoja tuone itakuwaje. Mimi sina mambo ingine. We, bye.